For the public consumption. Gentleman is here.
Shensea ni msanii mkubwa sana kutokea Jamaica, na ukiachana na uwezo wake wa kuimba, msanii huyu ni mrembo sana kama umeonavyo kwenye hizi picha, na ni miongoni mwa mambo ambayo yameweza kumchangia kuwa na umaarufu mkubwa sana hasa kutokana na mvuto wake. Picha zote ambazo amekuwa akizishare kwenye ukurasa wake wa Instagram ama vile ambavyo anatokea hata kwenye kazi za kimuziki, ni miongoni mwa wasanii ambao ni warembo sana. Sasa msanii huyo tarehe 2 mwezi wa Januari aliandika kupitia Twitter ama X kuwa anatamani sana kuwa na mpenzi kutokea Afrika, yani kuwa kwenye penzi na mwanaume kutokea Afrika, lakini anahofia kuwa watu ama wanaume kutokea Afrika amesikia kuwa sio waaminifu kwenye mahusiano, yani wana cheat sana. Hii ni tweet ambayo ilikuwa na reaction kubwa sana kwenye comment section upande wa Twitter, lakini kwa sasa ni tweet ambayo imeweza kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari na kila mmoja kuweza kulizungumzia lake, hasa wengi wakizungumzia experience ya kuwa ni kweli wanaume kutokea Afrika upande wa mahusiano kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja ama kuwa kwenye ndoa, lakini pia kuwa na warembo wengine kwenye mahusiano ni kitu cha kawaida sana, na wengine wakisema kuwa ni tofauti na mataifa mengine makubwa hasa ambayo yameendelea. So hii ni tweet ambayo kwenye siku za hivi karibuni imeweza kuchukua nafasi pakubwa sana na kila mmoja kuweza kulizungumza la kwake, lakini pia nataka na wewe utoe mtazamo wako juu ya hiki ambacho Shensea amekisema kina ukweli, na hata kwa diasporas inaweza kuwa ni time yenu pia kuweza kuzungumza experience yenu kwa huko ambako mpo, mahusiano ambayo mnayapitia kwa sasa, lakini na kile ambacho mlikipitia kwa hapa Afrika kuna utofauti gani? Shensea kwa mara ya kwanza alipaswa kuja Afrika Mashariki mwaka 2023 mwezi Agosti kupitia Sababisha Festival, na hili lilifuatia baada ya mwenyewe mwanzoni kabisa mwa mwaka wa 2023 kuweka wazi kuwa anatamani sana kuja Afrika, na nchini Kenya ni sehemu ambayo alithibitisha, lakini sasa kuelekea ufanyikaji wa tamasha hilo la Sababisha Festival likawa postpone na msanii huyo kushindwa kuja Afrika Mashariki. Shusha komenti yako. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.